Mafunzo ya elimu ya afya kuhusu ugonjwa wa macho yameahirishwa huku mratibu wa mafunzo hayo Bi Maryam Hamdani na mkufunzi Dr. Marushka raia wa kigeni wameelezea kuridhishwa na nidhamu, ustahimilivu na umakini ulioonyeshwa na washiriki. Mariam na Dr. Marushka wametoa nasaha hizo katika tukio la kumwaga daktari huyo lililofanyika Kisiwandui nyumbani kwa Bi Mariam.
Sana kufanya kazi na watu wenye nidhamu, watu ambao wanajitambua, watu ambao wastahamilivu, watu ambao wako na mtazamo serious wa yale ambayo wanafundishwa au wanajifunza. Kwa sababu katika dunia unaona kitu cha upuuzi, lakini unaweza kuzungumza na mtu unasema huyu mwendawazimu huyu, usizungumze naye, hapana, si kweli. Na hivyo anavyoonekana mwendawazimu, lakini unaweza ukajifunza kwake mambo chungu nzima. Kwa hivyo kujifunza ni muhimu sana, hata kitu kidogo usione kama cha upuuzi, lakini pengine baadaye kitakusaidia.
I'm very happy to have come to know you well. At the start, I said there's a lot of different skills, and together we can make something out of the day's spending. And I think it really worked well. I've been really impressed, and I've been really inspired by all of you.
Katika hafla hiyo fupi ambayo imeambatana na kukabidhiwa kwa vyeti kwa washiriki, Mheshimiwa Sheha wa Shehe ya Mkunazini Bwana Mohamed Mugheri akawaasa washiriki kuyatumia vyema mafunzo kwa mtu binafsi na jamii inayotuzunguka.
Nategemea kila mmoja wetu kapata faida, na hakika sana tumefaidika. Ingawa haya mambo kidogo ni mapya kwetu, lakini ni mwendelezo wa juhudi za wenzetu kuhakikisha kwamba kila mmoja kati yetu ama anakuwa na hadhari ya afya yake, au alioshaathirika anajua njia gani ya kutumia ili aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida kama wengine. Kwa hivyo zaidi ya hayo, ningelikuombeni sana kwenye nasaha kwamba mafunzo tuliyopata isiwe ndo mwisho wetu pale pale. Baada ya kumaliza shughuli hii, tukumbuke kwamba hili ni suala endelevu kwa maslahi ya afya zetu. Kwa hivyo tuendelee zaidi na zaidi kujichunguza na kutekeleza. Kama kuna mafunzo yoyote tuliyoyapata, basi tuendeleze, na kama kuna wenzetu wengine tunaweza kuwasaidia ni vizuri zaidi. Sisi tuwe kama ni mabalozi vile vile kwa upande mmoja, kwa sababu sio watu wote unaweza kupata fursa hii, isipokuwa ni wachache kama mlivyobahatika nyinyi. Kwa upande mwingine, namuomba mfadhili wetu mkuu daktari hapa ambaye kauleta mradi huu asichoke kutusaidia sisi tuliopata mafunzo na wengineo wataokuja baadaye, kwa sababu hili suala ni suala muhimu sana kiafya na hata kimazingira yetu. Kwa hivyo tunamuomba sana atapopata tena fursa nyingine atukumbuke tena Zanzibar kwamba bado tunahitaji msaada kama huu aliyotuletea.
Katika maneno yake ya shukrani, msanii mkongwe Profesa Mohamed Ilyasi amemtakia kila la kheri na amemwombea Dr. Marushka salama na amani ili aweze kuja tena Zanzibar.
Kwa heshima na taadhima wa wote hawaloshiriki katika mnahitaji warsha yako, wamefurahi na wanakushukuru na wanakutakia kila la kheri na wanakutakia safari njema ya kwenda nyumbani, na ukitaka, sio ukitaka, si tunaomba urudi tena na hii project iwe inaendelea. Na tunakwambia tena hapa Zanzibar milango imefunguliwa, kwa hivyo karibu tena na tena na tena na tena, tunakutakia kila la kheri.
Mafunzo hayo ambayo yametumia ubunifu wa sanaa ya mziki na filamu, lengo ni kuifikisha elimu hiyo kwa jamii kupitia sanaa na wanahabari juu ya changamoto wanayopitia watu wenye mahitaji maalum.
Mimi pamoja na waandishi wenzangu kwa ujumla naweza kusema tumejifunza vingi sana kupitia mafunzo haya, na pia tumeweza kugundua jinsi gani wale ndugu zetu wenye tatizo la uoni wa macho jinsi wanavyopata shida katika maisha yao ambayo wanaishi. Kwa maana hiyo changamoto ambayo wamekuwa wakiipitia ni kubwa mno. Kwa hiyo Jamii ni vyema wakaweza kuwasaidia, wakawa wanawasaidia sana wale watu wenye tatizo la uoni. Anapomkuta pengine barabarani anataka kuvuka njia, muda mwingine madereva wanakuwa wanawapuuza, wanawadharau wale, mtu anataka kuvuka njia, afu anamuona ana shida ile pale, afu anashindwa kusimamisha gari ili aweze kupita baadhi yao. Lakini pia kwa pamoja na kwa niaba ya waandishi wenzangu tunashukuru sana kupitia mafunzo hayo, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo mengi tumejifunza, lakini pia nitoe wito kwa waandishi wenzangu tutumie kalamu zetu kutoa wito kwa hawa ambao wameandaa mafunzo haya, iwe ni mwendelezo wa mafunzo haya, isiwe mjini tu, kwa sababu kuna wengine hawasikii redio. Kwa maana hiyo vikiwepo vipeperushi ama wakiandaa kama makongamano hivi kwenda sehemu za vijijini ambazo hawezi kufikiwa na hizi taarifa, waweze kutoa, waweze kuwapa hizi elimu kuhusiana na hili tatizo la uoni.
Nimejifunza mengi, lakini kubwa lao nilichojifunza ni ukitaka kumfesi mtu, kwanza si mimi ninakufuata wewe, kwanza nataka kukuambia labda jambo liwe zuri la kukufurahisha au liwe ambalo na ili nahisi huyu halitamfurahisha, kwanza niwe nimekusoma wewe. Wewe una kitu gani kinachokufurahisha, kitu gani ambacho wewe hakikufurahishi. Nisikufesi tu labda pengine naomba hebu niazime ile kalamu yako. Nishakujua kama wewe kile kitu cha kuazimwa azimwa labda upendi. Sasa nijue jinsi gani ya kukufesi wewe, jinsi gani yani nije kukuazima kile kitu. Yaani kuna kitu ambacho usimfesi mtu kitu ambacho unajua hichi hakitaki. Hichi hakitaki, basi bora yani ujue jinsi ukitaka kuongea na mtu umsome kwanza yule mtu. Nini anapenda, nini hapendi, au kitu gani nitakachomwambia atafurahi na kitu gani nitakachomwambia kitamuudhi. Kwa kweli nimejifunza mengi, lakini mojawapo ni hilo ambalo nahisi mengine yote nimeyasahau sahau, lakini hilo limenikaa. Imenipa hisia kubwa sana kwa sababu macho ndo everything kwa kweli. Hamna kiungo ambacho hakina umuhimu, lakini macho alone ndo kila kitu. Macho ndo kiungo chote. Dokta alivyosema usipuuze kitu chochote ambacho unakiona katika jicho lako. Hata kama ukihisi eti labda ni ule unyusi au labda unahisi kama mchanga mchanga, usipuuze, ni haraka ukimbilie kwa daktari. Tena usipuuze ukasema mchanga tu mwezi mmoja, sasa hivi wiki ya pili na mchanga. Hata kama ni kile kiunyusi unakiona kinakukwaruza kwaruza, haraka hospitalini.
Warsha hiyo iliyokuwa na ladha ya aina yake imefanyika kwa siku 5 katika jumba la Kastamu ya zamani iliyopo pembezoni mwa bahari na uso wa Zanzibar, Malindi Mizingani. Imejumuisha makundi mbalimbali kwa lengo la kubadilishana uzoefu.